Ushawahi kupewa ushauri na mzee au mtu aliyekupita umri, alafu ukaona huyu jamaa vipi naye ashapitwa na wakati, ananiambia mambo ambayo yalikuwa yanafanyika miaka 47 huko, ananipa ushauri mimi wa miaka sijui 10 iliyopita. Mimi kizazi kipya, unajua mimi kizazi kipya sasa hivi kuna mambo yangu mimi naamini natakiwa niyafanye, lakini sio kufuata ushauri wake. Sasa nikwambie jambo moja, kama ushawahi kusema kauli kama hiyo au ulishawahi kumsikia rafiki yako, jirani au mtu yoyote anasema kauli kama hiyo, kwanzia leo nataka ujue kwamba misingi ya maisha haijabadilika. Yaani misingi ya maisha ambayo ilikuwepo miaka 50 iliyopita, miaka 30 iliyopita ni ile ile na leo tunatakiwa tuifuate. Ila kuna vitu vichache tu ambavyo vimebadilika ambavyo havitakiwi kukufanya wewe kufikiri kwamba misingi ya maisha imebadilika. Na ndio maana ukisoma vitabu kama Think and Grow Rich, kitabu ambacho kimeandikwa zaidi ya miaka 80 iliyopita, ukisoma leo lakini unakuta mbona bado kinashabiana na maisha yangu, kinashabiana na mazingira kwa upande fulani, kwamba nikikifanyia kazi kitabu, nikifanyia kazi kilichoandikwa humu, naweza nikafanyaje, nikapiga hatua kwenye maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliandika kile kitabu ali focus kwenye misingi ya maisha. Hakufocus kwenye matokeo, hakufocus kwenye njia, alifocus kwenye nini? Misingi ya maisha. Na kwa sababu haibadiliki, ndio maana mpaka leo ukisoma kile kitabu unaona bado kuna vitu vingi sana vya faida ambavyo unavipata, unaweza kufanyia kazi na ukapiga hatua. Sasa misingi ya maisha haijabadilika. Kwa ushauri unaopewa, inawezekana unakupa misingi ya maisha ila unaokataa. Vitu gani vimebadilika? Vitu vimebadilika ni vitatu tu. Kitu cha kwanza kilichobadilika ni kizazi. Mtu anayekupa ushauri labda, umeona, labda anatokea kizazi cha ngapi huo, kizazi kilichopita, umeona, kizazi cha mwaka 80, umeona, kizazi cha mwaka 70, anaanza kushangaa, lakini kiuhalisia kabisa anakupa msingi wa maisha. Kwa sababu hata miaka 50 iliyopita labda kama ni biashara unatakiwa mwaminifu, mpaka leo ukifanya biashara unatakiwa mwaminifu. Kwa hiyo ni msingi wa biashara, lazima uwe mwaminifu kwamba ukisema natoa huduma fulani basi utoe kwa wakati, ukitumiwa fedha lazima utoe huduma au utoe bidhaa ambayo imelipiwa, umeona. Kwa hiyo miaka 50 iliyopita, miaka 30 iliyopita, uaminifu ulikuwa ni msingi wa biashara kufanikiwa, na mwaka huu 2023 uaminifu bado ni msingi wa kufanikiwa kwa biashara, umeona. Kwa hiyo kizazi ndio kilichobadilika, kizazi kile ambacho labda kipindi hicho walikuwa waaminifu ni wengi, tofauti na sasa hivi wezi ni wengi, umeona kwamba sasa watu waaminifu sio wengi. Mtu unaweza ukamtumia fedha akakublock akapotea, umeona, lakini msingi unabaki ule ule. Tofauti ni kizazi kile kilikuwa kina uoga, labda kina nidhamu, kinajali maslahi ya wengine, umeona. Mtu kabla hajafanya jambo baya anajifikiria, anafikiria je, ingekuwa mimi? Lakini sasa hivi ni kizazi ambacho hakifikirii. Yeye akiona tu sehemu ya kupiga anapiga na anatembea. Kitu cha pili kilichobadilika ni teknolojia. Teknolojia imebadilika, imebadilika sana. Miaka 30 ukizungumzia miaka 20 iliyopita, inawezekana simu hazikuwa kama hizi ambazo tunatumia sasa hivi. Unaona? Lakini sasa hivi maendeleo yamekuwa makubwa kwenye masuala ya teknolojia, ikiwemo mawasiliano, usafirishaji na vitu vingi sana. Kwa hiyo inawezekana mtu anakupa ushauri, unamwona huyu anaongea tu kwa sababu hana smartphone. Anasema alisomaga hadi akafaulu kwa sababu tu kipindi hicho kwa kuna hamna smartphone. Ila kungekuwa na smartphone huyo asingetoboa. Misingi ni ile ile. Kwamba labda kama upo shuleni au upo chuoni, unataka kufaulu lazima uwekeze nguvu nyingi kwenye kujisomea na kufanya mazoezi yanayohusiana nini na masomo. Kwa hiyo aliyefanya hivyo mwaka 97 akafanikiwa, na wewe ukifanya mwaka huu 2023 bado utafanikiwa vile, utafaulu. Yaani hamna njia kwamba ukasoma vizuri kabisa, umeona, ukafanya mazoezi, ukapitia notes kila kitu afu bado ukafeli. Msingi umefanyaje? Haujabadilika, lakini tofauti aliyesoma mwaka 97 pengine hakuwa na smartphone, kwa hiyo alikuwa anaandika tu kwenye karatasi. Unaona, wewe sasa hivi una PDF kwenye smartphone yako, kwa hiyo unaweza ukasoma popote bila bugdha wala kujali, kwa sababu hata ukiwa kwenye daladala unaweza tu ukawa unapitia, ukawa sehemu yoyote unaweza ukasoma. Kwa sababu gani? Kwenye PDF. Kwa hiyo kilichobadilika ni teknolojia tu hapa, lakini msingi wa kufaulu umebaki ule ule, kusoma kwa bidii na kuzingatia sheria za shule au chuo. Unaona? Kitu cha tatu kilichobadilika ni mazingira. Ukiangalia Dar es Salaam ya mwaka 97 ni tofauti na ya leo. Ukiangalia Kigoma ya mwaka 2002 ni tofauti na leo. Kwa hiyo mabadiliko ya mazingira hayajabadilisha misingi ya kufanikiwa. Kwa hiyo kama wewe saizi unapokaa sasa hivi kuna club nyingi, haimaanishi kwamba ushindwe kufocus kwenye biashara, kwenye kazi uliyoajiriwa au kwenye elimu unayoendea, kwa sababu kuna baa nyingi hapa, kuna club nyingi zinanishawishi mimi nikaingie kule nifanye starehe, niache kufanya kile ambacho kitaniletea manufaa. Umeona?
Kwa hiyo mabadiliko ya mazingira yasikusababishe wewe uepuke au ukwepe misingi ya maisha. Kwa watu wanavyokupa ushauri lazima uangalie. Kama wanakupa misingi ya maisha lazima uichukue, hata kama ni watu ambao unajua kabisa wakati wana umri wako ni miaka 20 iliyopita, 30 iliyopita. Lakini wanachokupa ni msingi wa maisha. Usiseme kwamba kwa sababu wao hawakuwa na hiki kitu ndio maana imekuwa rahisi. Hapana, pia kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi unavyo vinaweza vikakurahisishia kufikia kwenye hayo mafanikio au malengo yako kuliko hata wao ambao walipambana. Unaona? Kitu kimoja cha kuzingatia kikubwa sana ni kuchuja. Yaani unapopewa ushauri sasa au unapopewa maarifa fulani au onyo fulani uweze kuchuja. Uchuje, je, hili linaendana na maisha yangu? Sawa? Na kama linaendana na maisha yangu, je, unalichukua unaliweka kwenye mazingira, endana na mazingira niliyopo? Unaona? Kwa hiyo mtu anaweza akakwambia kitu fulani uache, lakini unaangalia sasa kwenye mazingira yangu kinaendana na mazingira niliyopo. Unaona? Kwa kama kiendani unajaribu kukibadilisha, kukiboresha ili kiweze kufiti kwenye mazingira yako, basi unaona misingi ni ile ile na unapiga hatua, unaona inaenda mbele. Kwa hiyo vijana tuwasikilize waliotuzidi kwa sababu wanatupa misingi. Kama wanatupa misingi basi tuichukue tuifanyie kazi na maisha yaweze yakawa magumu kama tunavyofikiria au kama ambavyo sasa hivi tuna experience ugumu wake.